Faidika na Mawaidha Online TV.
Jambo la kwanza kabisa ambalo kwa asilimia kubwa limepotea kwa wanawake wengi walio katika ndoa ni kumpokea mume anapokuwa ametoka katika shughuli au katika kazi au katika utafutaji. Jambo hili limetoweka kwa asilimia kubwa ama kwa wengi katika wanawake. Aweza kurudi mume kutoka katika shughuli, afika nyumbani, apiga hodi. Bahati mbaya sana, huyu mwanamke au mke wa huyu aliyekuja atamwambia ima mtoto au atamwambia msaidizi wa kazi za nyumbani, ewe fulani, hebu nenda kamfungulie fulani, kamfungulie fulani. Yule anakwenda anafungua. Akishafungua ule mlango, ima anaweza akatoa salamu akaitikia. Wakati huo mke hana habari. Kama alikuwa na simu yake, basi ni kuchati masaa yote, hakuna cha karibu, hakuna cha pole, hakuna cha kadha wa kadha wa kadha. Bali kama alikuwa na shughuli ambayo si ya lazima yeye kuendelea nayo, ataendelea nayo. Haya ni makosa. Na pengine sasa, bahati mbaya sana, wanawake wengi wamekuwa hawana utaratibu wa kuwapokea waume zao, eti kwa sababu wanaona wakifanya hivyo ni kama kujishusha. Hapana, kuyafanya hayo ama kulifanya jambo hili si kujishusha, bali ni kuonyesha kwamba mume unampenda na unamthamini, na haya mambo ambayo leo yameyaacha ndio sababu imekuwa kwamba mapenzi yametoweka kwa wanamume, bali wamebaki wanaishi na wake zao kwa mazoea na pengine tu kwa sababu ya watoto. Mpokee mume anapotoka kazini, mpe pole, muulize hali yake, kama kuna chochote umemwandalia basi kadhalika mpe ili aweze kukitumia, hali ya kuwa pengine unampepea kama hakuna feni. Haya mambo mtaona ni madogo, lakini ndio yanayoimarisha ndoa na mawadda wa rahma yanazidi kuimarika katika ndoa zenu.